Ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Manyara katika kijiji cha Kiongozi kata ya Maisaka wilaya ya Babati unaendelea, huku mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange akifika eneo la mradi mara kwa mara kuhakikisha unakamilika kwa viwango vilivyotakiwa. Ikumbukwe ni mwendelezo wa serikali kupitia shilingi trilioni 1.2 iliyotenga kwa ajili ya kujenga shule mpya za sekondari 1026 nchi nzima, zikiwemo shule 26 maalum za wasichana zinazojengwa moja kila mkoa. Mkoa wa Manyara ulipokea pesa za awali shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo ya wasichana yenye miundombinu ya kisasa, maabara ya kisasa ya sayansi, mabweni, madarasa, nyumba za walimu, bwalo la chakula pamoja na maabara zingine za kujifunzia kwa vitendo. Mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange amefika kukagua maendeleo ya mradi huo ambapo ameridhishwa na kasi ya ujenzi. Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.
Jina langu naitwa Lazaro Jacob John Don Twange. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Babati. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wananchi wenzangu wa wilaya ya Babati. Kama mnavyofahamu, tunaendelea kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa fedha shilingi bilioni 3, fedha za awali kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa wa Manyara. Sasa tuko kazini siku zote, mimi binafsi na wasaidizi wangu wote kwa maana ya halmashauri ya mji wa Babati na kamati ya usalama tumekuwepo hapa kwa kipindi chote cha kuanzia sikukuu ya Mapinduzi mpaka jana. Sasa kuna vitu tulikuwa tumekubaliana vya msingi na leo nilikuwa napita kwa ajili ya kuhakikisha yale tuliyokubaliana yanafanyika. Utekelezaji wa mradi unaendelea vizuri kama mlivyoona. Yako baadhi ya majengo sasa hivi tuko kwenye hatua za awali za kupaka rangi. Tiles zote ziko hapa na kuna baadhi ya maeneo yataanza kuweka tiles hivi karibuni, lakini tunaanza kupiga gypsum board, lakini kuna baadhi ya majengo ambayo tulichelewa kupata mafundi, mmeona yako kwenye hatua za kuwezeka na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwa mafundi kama ambavyo tumekuwa wote nikipita huko nikiongea nao kuhakikisha hatupotezi muda. Kila tulichokubaliana jioni, siku inayofuata kinatekelezwa kwa 100%. Wanaohusika na kuchukua au kununua vifaa kutoka kwa wasambazaji wahakikishe vifaa vyote muhimu kwa mujibu wa maombi kutoka kwa mafundi vinakuwepo kwa wakati. Mafundi ambao wamefikia kiwango cha kulipwa wanalipwa kwa wakati, lakini matumizi sahihi ya fedha tulizopewa kuhakikisha zinatosheleza vizuri, kitu ambacho naamini mpaka sasa halmashauri ya mji wamejitahidi, wanakwenda vizuri, matumizi ya fedha ni mazuri, ufuatiliaji wa bei rafiki za soko kulingana na mahitaji yetu unafuatiliwa vizuri na tunasimamia hivyo, lakini kuhakikisha ubora wa mradi unaoendana na thamani ya fedha. Vile vile wahandisi wanahakikisha hawatuangushi, pamoja na kwamba tunakimbia sana. Kwa hiyo nilikuwa kwenye ukaguzi wa kawaida na tunaendelea vizuri. Niendelee kuwapa assurance wananchi wa wilaya ya Babati, lakini shule hii kwa kuwa ni ya mkoa, halmashauri zote saba zimetutanguliza sisi, wametupa hiyo heshima watu wa Babati na tunashukuru. Tunawahakikishia kwamba shule yao tunaendelea kuisimamia na kuhakikisha inakamilika ili malengo mahususi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwamba wasichana wa nchi hii lakini kipekee mkoa wa Manyara wakae kwenye sehemu bora na salama waweze kusoma vizuri. Malengo hayo tunayafikia. Tunaendelea kuwa kazini wakati wote. Mimi nimekuwa hapa siku zote tatu mfululizo kuanzia asubuhi mpaka jioni, na leo nilikuwa kazini kwa majukumu mengine, lakini nimetoka kazini niko hapa. Tunaendelea kusimamia na huu mradi ni mkubwa sana, yako majengo mengi sana. Kwa hiyo mtu mmoja peke yake kusimamia hawezi, wahandisi peke yao hawawezi, ni lazima tusaidiane kuhakikisha tunamaliza kazi hii kubwa ya kitaifa tuliyopewa. Tumetoa usimamizi wa kila fundi na afisa wa serikali, kila fundi na afisa wa serikali, ili kuhakikisha tunarahisisha mfumo wa mawasiliano kati ya watafuta vifaa, Walipaji na mafundi, ili kila fundi asilazimike kupeleka ombi lake ofisini au kufanya nini, na naamini tunaenda vizuri. Tuendelee kushikamana, tuendelee kuheshimiana, lakini tuendelee pia kuelewa kwamba tumepewa kazi kubwa ya thamani ambayo ni lazima tuikamilishe kwa wakati ambao tumeelekezwa kufanya hivyo. Naendelea kuwashukuru wenzangu wote ambao tunashirikiana vizuri, kamati ya usalama, uongozi wa halmashauri ya mji. Tuendelee kushikamana ili tuweze kumaliza kazi hii kwa kiwango ambacho tumeelekezwa.
Naam, pengine malengo ya serikali mpaka lini iwe imekamilika?
Actually, malengo ya serikali na maelekezo na mwongozo wakati fedha zinaletwa ilikuwa shule hii iwe imekamilika mwezi Disemba mwaka 2023, lakini yalijitokeza mambo kadhaa ambayo moja, mwongozo ulisema tuhakikishe tunatengeneza miundombinu ya kufika hapa. Kama mnavyoona hapa ni mbali kutoka barabarani na eneo hili lilikuwa ni kama msitu. Kwa hiyo tulilazimika tutafute uwezeshaji mwingine wa kutuwezesha kuandaa miundombinu ya kufika hapa. Lakini lingine ilikuwa ni kutafuta maji. Huwezi kufanya ujenzi bila maji, hapa ni mbali, maji kulikuwa hakuna. Tukatafuta maji, tukachimba kisima, maji yakapatikana. Kingine ilikuwa ni kuleta umeme, hapa ni mbali. TANESCO walihitaji kuwa na mradi maalum wa kuleta umeme hapa, fedha hakuna. Kwa hiyo ilibidi wapitie bajeti zao kupata bajeti na kuleta umeme hapa. Haya mambo yote yalichangia kutuchelewesha kidogo, lakini pamoja na matakwa mengine ya kimradi, kupima udongo na mambo mengine. Kwa hiyo kuna muda ulichelewa, lakini kubwa pia wakati matangazo ya kutafuta mafundi yanatoka, mafundi walikuwa wakati fulani hawapatikani. Kwa hiyo matangazo yalitoka mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, muda ukawa unapotea. Kwa hiyo mafundi walikuja kupatikana baadaye kuanzia mwezi Oktoba, na ndio kazi ikaanza, na ilibidi wakati fulani tutumie mbinu ya kutafuta mafundi nje kabisa ya hapa mbali, ili at least waje tuweze kuanza. Tulichelewa kuanza, kwa hiyo muda tulioelekezwa ulikuwa mwezi Disemba, lakini tunajitahidi mwezi Februari tuwe tumemaliza ili at least tuweze kupokea wanafunzi. Tulielekezwa shule hii isajiliwe na sasa hatua za usajili zinaendelea. Yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tarehe 30 mwezi Disemba mwaka jana, na maelekezo mengine yote yanatekelezwa kama kawaida. Ndio.